Jina naitwa Jonas Mwazembe, ni mkazi wa Vwawa. Nilipata taarifa kwamba kuna maporomoko ya mto mmoja huko wanaita Sange. Kwa hiyo nilikuwa nikitafuta nafasi hiyo nipate nafasi ya kwenda kuangalia, na leo hii imetimia kwa kufika kuangalia hiki kivutio ambacho kimeonekana na nimekipenda sana hiki kivutio cha utalii. Swala ni kwamba faida zinazokuwa zinapatikana hasa kwenye utalii ni pamoja na kufanya mazoezi, na pia hali yenyewe ya mahali penyewe pameonyesha kwamba panaweza pakaa na sifa za pana uwezo wa kuweka uwekezaji. Kwa mfano hawa wanaohusika na masuala ya hydropower, umeme wa maji. Kwa hawa watu hapa mahali panastahili na pana sifa. Sasa yote haya ni masuala ambayo tunajifunza wakati tunapotembea.
Naitwa Agata Kijalo, ni mkazi wa Songwe Vwawa, Mbozi. Mimi kama mimi nimependa kwa kuwa tumejua kwamba katika mkoa wetu wa Songwe tuna poromoko ambalo linaweza likazalisha umeme, na pia nimependa kuwa katika mkoa wetu zao la iliki linalimwa huku, ambapo watu walikuwa hawafikiri huku kuna zao la iliki na inalimwa kwa wingi na inakubali na inastawi, na pia ni sehemu ambayo ina vitu vingi, ni ardhi ambayo imebarikiwa kuwa na vitu vingi na mambo mengi katika ardhi hii, watu wananufaika. Hivyo kitu kingine napenda kuongea kuwa na uwepo wa miundombinu, barabara zinasumbua, mvua ikishanyesha hakupitiki. Na kingine nilikuwa napenda kuhamasisha watu wa mkoa wa Songwe na watu kutoka sehemu mbalimbali. Mkoa wetu wa Songwe ni mkoa ambao umebarikiwa vivutio vingi.
Naitwa Agnes Abel Shija kutoka wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Nimefurahi kufika Ileje katika maporomoko ya Mto Sange. Tulipofika kule tumejifunza vitu vingi sana.
Kwa majina naitwa Juliana. Tutembelee vivutio vyetu ambavyo viko nchini kwetu. Hiyo inahamasisha hata watalii kutoka nje. Sisi wenyewe tukiwa tunatembelea na tukawavutia, tukaonyesha hizi utalii wetu, tutahamasisha watu wengine waje kutembelea. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa majina naitwa Happy Aaron Bukuku, ni kijana mzalendo. Kiukweli tumefurahia ziara hizi na tumejifunza vitu vingi sana. Pia changamoto tulizokutana nazo, changamoto kubwa ni barabara. Tunaomba serikali itusaidie kujenga miundombinu ya barabara ili iweze kupitika kwa watalii wa ndani hata wa nje.
Tumekuja jumla tuko 22. Lengo la kuja kutalii kwenye kivutio cha Mto Sange ni kuhamasisha utalii hasa katika mkoa wetu wa Songwe, mkoa mpya ambao una vivutio vingi lakini havifahamiki. Watu hawajui kama mkoa wetu una vivutio vingapi. Wanajua tu vivutio vya mbali vya kaskazini. Kuja hapa ili watu wajue kwamba mkoa wa Songwe una nini. Mkoa wa Songwe ni mmoja ya mikoa michache yenye vivutio vingi vikubwa na vya kifahari. Kwa hiyo tunawaasa watu wote mkoa wa Tanzania, duniani kote, waje watalii kwenye kivutio hiki kizuri, kinavutia, kinapumzisha akili, kinaburudisha akili. Labda changamoto ya kwanza niliyoiona ni miundombinu tu ambayo sio rafiki sana, hasa msimu wa mvua. Miundombinu sio mizuri, haifikiki vizuri pale kwenye maporomoko yenyewe. Labda tunashauri serikali sikivu, serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli itusaidie. Hiki kivutio ni kikubwa mno, na imani kwa nchi nzima kitakuwa ni cha kwanza kwa kutoa maporomoko makubwa. Watu tunaona kama sehemu zingine maporomoko ya Victoria Msumbiji, lakini hiki ni kikubwa kuliko Victoria ya Msumbiji. Kwa hiyo serikali yetu sikivu na imani itaona, itatusaidia. Ileje ni wilaya moja ambayo imebarikiwa sana. Ni wilaya ambayo ina miinuko mizuri, miinuko ambayo iwapo wanaileje wakiitumia vizuri zinaweza zikawa fursa nyingi. Mfano, mbali na hii maporomoko, pia kuna msitu huko hapo nyuma Katengele. Ule msitu ule ni mzuri kuliko hata ule ya Mafinga. Njia tu ikiboreshwa, magari yaweze kufika pale, itapata watalii wengi ambao wanaileje watajiingizia kipato na mkoa utapata hela. Lakini mbali na hiyo, nipende kuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Brigedia Elias Mwangela amekuwa namba moja kutuhamasisha vijana tupende utalii wa ndani, hasa ndani ya mkoa wetu. Anatusapoti sana sana kwa ushauri, chakula, usafiri, hata anatupigia simu anatuhamasisha. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kumleta mkoani kwetu.
Kwa majina naitwa Mary Mwenisongole, ni mkuu wa kitengo cha mafunzo, utafiti na maandalizi ya makada kutoka idara ya itikadi na uenezi CCM makao makuu Dodoma. Siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 12 nimeungana na vijana wenzangu kutoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, Momba pamoja na Ileje ambao wamefika katika maporomoko ya Sange yaliyopo katika kijiji cha Msalala katika kata ya Sange. Kupitia ziara hii ya leo nimejifunza vitu vingi. Kwanza sisi wa Tanzania na Wanasongwe kwa ujumla tuna vivutio vingi ambavyo tunaweza kuvitangaza na kuvitembelea sisi wenyewe bila kusubiri watalii wa kutoka nje. Lakini pia nimevutiwa na namna maporomoko haya yanavyotoa mvuke wa maji ambao ni unakuwa kama aina fulani ya mvuke, unaleta raha fulani ukiwa umekuja kutalii, unaona kabisa hapa natalii kwa sababu ya yale maji yanayotoka katika maporomoko hayo. Lakini kitu kingine nimeona baadhi ya ndege ambao kwa kweli sijawahi kuwaona maeneo mengine zaidi ya maeneo ya maporomoko haya. Lakini pia nimeona wakazi wa maeneo haya wakisema kwamba eneo hili huwa linatumika sana kwenye uvuaji wa samaki. Ni maporomoko makubwa sana, lakini kama watu wanaweza kuvua samaki wakafanya biashara za ufugaji wa samaki wakajipatia kipato na wakajipatia kitoweo, ni jambo zuri sana. Eneo linaweza kuwa eneo kubwa sana na kivutio kikubwa kwa utalii. Lakini kwa spidi ya maporomoko haya, naamini tukiweka mitambo ya umeme tutaweza kuzalisha umeme mwingi wa kuweza kutosheleza. Tunatambua serikali imeanzisha mradi wa Seagrass Gorge ambao ulikuwa ni sera za Chama cha Mapinduzi mwaka 2020, 2010 mpaka 2020. Sasa tunatamani tungeona sasa serikali inatambua kuwa kuna maeneo mengine mengi ambayo yanaweza kusaidia kuzalisha umeme na kuweza kumaliza kabisa tatizo la umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Niwaombe wa Tanzania, Wanasongwe kutoka maeneo mbalimbali, tufike kutembelea vivutio vyetu, tufike kujionea utalii, tujivunie vitu vya kwetu. Utalii unaanza na sisi wenyewe, tusisubiri watu kutoka nje waje watalii, tuanze sisi, kwa sababu utalii ni sehemu ya kurefresh, lakini vile vile utalii ni sehemu ya kukuza pato la taifa.
Kwa majina naitwa Zakayo Frank Mwaitosia, afisa utalii wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe una vivutio vingi vya utalii ambavyo vinapatikana katika wilaya mbalimbali. Kivutio mojawapo muhimu ni kama hiki tulichotoka kukiona. Kivutio hiki ni muhimu kwa ajili ya utalii, lakini pia ni sehemu kama ya uwekezaji kwa sababu kinaweza kikazalisha umeme megawati 9 mpaka 10. Kwa mkoa wa Songwe utalii wa ndani bado ni changamoto. Mwamko wa utalii bado uko chini. Kama kitengo cha utalii tunaendelea kuhamasisha utalii wa ndani kama mnavyoona kwa kushirikiana na vijana. Kwa hiyo tunahamasisha kupitia safari kama hizi, lakini pia kama mkoa huwa tunaandaa siku ya Kimondo ambapo tunatangaza vivutio vya utalii vyote vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Songwe, ikiwemo hichi kivutio cha maporomoko ya maji na vinginevyo. Kwa ujumla utalii ni sehemu inayokuwa na ambayo ndio uchumi mbadala ambao nchi inategemea. Kwa hiyo tunategemea kwa mbeleni huko tutapata wageni wengi na fedha itakayopatikana katika vivutio kama hivi itatumika katika kutoa huduma mbalimbali kwa jamii, mfano ujenzi wa mashule na nini kulingana na bajeti ya wilaya husika. Kwa hiyo kama mkoa tumeendelea kushiriki kwenye siku ya Kimondo kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini pia kwa kikanda tunatangaza utalii katika siku ya utalii kusini ambao huwa inafanyika mkoani Iringa. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania hata nje ya nchi kuja kutembelea vivutio muhimu ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Songwe. Tunavyo vivutio vingi, maporomoko ya maji, tunayo Kimondo, tuna vivutio kama maji moto ambayo yanachemka kwa nyuzi zaidi ya 100. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni, lakini pia tuna hifadhi ya taifa ya wanyama inaitwa Lukwati na Piti. Vivutio hivi mara nyingi kwenye hifadhi ya wanyama kuna uwindaji wa kitalii na uwindaji wa ndani pia. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote wadau wa uwindaji, watalii wa ndani na nje kuja kutembelea vivutio hivi vya Lukwati na Piti vilivyoko wilaya ya Songwe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini kwa upande wa Momba tunavyo vivutio vya utalii pia. Kuna vivutio vya utalii vya unyayo wa binadamu wa kale kwenye mwamba mgumu pamoja na michoro ya Kwenye mwamba mgumu. Michoro ya kale kabisa ambayo bado utafiti unaendelea kujua iliandikwa mwaka gani, ilichorwa na nani na mwaka gani, miaka hiyo ya nyuma. Ya changamoto kubwa kwenye vivutio vyetu kama ulivyoona ni kufikika kwa vivutio vyetu. Lakini kama sekta ya utalii ndani ya mkoa tumejipanga kwa kushirikiana na halmashauri, ambapo hapa tulipotoka hapa mkuu wa mkoa tayari alishafika na akaelekeza halmashauri ya wilaya Ileje kuhakikisha inatengeneza njia ambayo inafikika ili kuwezesha watalii wafike chini kabisa ya maporomoko pale waweze kuangalia kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo na hata vivutio vingine halmashauri zimeelekezwa kuhakikisha wanatengeneza barabara na wanatenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kufanya kurekebisha miundombinu ya inayoelekea kwenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo hii zoezi litakuwa ni endelevu ndani ya mkoa wa Songwe.
Kwa majina naitwa Venus Amiri Kapesa, ni mwenyeji wa eneo hili la maporomoko ya mto Sange ambayo yanapatikana katika kijiji cha Lusalala. Na wakaribisha wote mlioko mbali kuja kuangalia maporomoko ya eneo hili.